Naomba wanafunzi hawa, kila mwanafunzi awe na mti wake, au mwagilie maji mpaka atakapomaliza shule. Mwenyekiti wa kijiji uko wapi? Sasa wewe ndo unakaa nao kila siku hao wananchi wako hawa. Naomba sana chonde chonde, wananchi wana tabia kuachia mifugo. Najua kuna watu wanafuga huku pembeni pembeni mwa shule, si ndio? Naomba wahakikisha kwamba wanawatangazia, jamani, tumepanda miti pale, waitunze, wasiachie mifugo yao ovyo. Na wengine wana tabia kukata miti ovyo, wasio wakata miti hapa. Watu wajifunze kutunza miti kupitia zoezi hili. Tunaomba sana, wewe ndo unaweza kuambia kwa lugha ambayo unajua mwenyewe, kwa sababu baada ya miezi mitatu tutakuja kuangalia kwamba miti hii imefika kiasi gani. Tukikuta miti imekufa ama imeliwa na mifugo, maana yake ni kwamba tutawahi kuja kuleta miti hapa tena. Na sisi tukiongea na wadau wetu wa mazingira tutawaambia kwenye ile shule msipeleke miti tena. Kwa hiyo sitegemei kupata taarifa mbaya baada ya miezi mitatu. Tunataka tuje hapa tuone miti imemea, imekuwa vizuri. Kule mitandaoni watu wanazungumza, wanasema Sufiani ameanzisha kampeni ya miti wakati wa kiangazi. Sasa nataka nitumie nafasi hii kuwaambia wale wote ambao wanasema kwenye mitandao ya kijamii kwamba hatutupi miti. Miti hii tunafanya utafiti kwanza. Shuleni hapa si kuna maji? Maji yapo hakuna? Sasa maji haya ndio yatatumika katika umwagiliaji. Hatuwezi tukakaa tukawa tunasubiri tu mpaka mvua inyeshe ndio tupande miti. Kwa sababu miti tunahitaji muda wote. Miti ni uhai, miti tunaitumia kwa maji, miti hii ndio inatuletea mvua, miti hii inatuletea hewa safi, miti inasababisha ninyi wanafunzi mnakuwa na akili darasani, si ndio? Kwenye shule hii ya Mbwanjiki kupanda miti 500. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaunga juhudi za rais wetu, mama yetu kipenzi, mwana mazingira duniani namba 1, Daktari Samia Suluhu Hassan, katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, katika kutokomeza ukame mkoani Singida na katika kuhamasisha pia wananchi na watu wote katika mkoa wa Singida kutumia nishati mbadala ambao kimsingi sasa hivi tunapenda kutumia majiko zaidi ya gesi, si ndio? Tunahamasishwa kwenda kule kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasisitiza, ili kuachana na matumizi ya mkaa, matumizi ya kuni ambayo yametusababisha tumekuwa na ukame ambao tunauona sasa hivi katika mkoa wetu wa Singida.
Kwa kweli niliona uchungu sana, shule yetu haina miti. Nikaona nifanye hili jambo, nikawasiliana nao, tukaongea vizuri, tukamwambia si tuna shule ambaye bado mpya, utekelezaji wake naona umetimia. Nashukuru sana kwa kutuletea miti mingi. Ile wanafunzi mnasikia? Kila mtu amwagie ule mti usije ukakauka. Mmeshanielewa? Utakapoupanda angalia huo mti usikauke. Ndugu wananchi wa Mbwanjiki, hili jambo naomba na sisi tuzingatie. Tuangalie hii miti, tushirikiane na walimu, hii miti yetu yote vizuri.
Naomba niwapongeze sana. Baada ya kuwapongeza sana ndugu zangu, swala la mazingira, mazingira ni yetu sisi na wanapaswa kuyahakikisha mazingira yanaendelea kuwa mazuri ni sisi wenyewe wananchi. Jambo hili lililokuja kufanywa ama linaendelea kufanywa na ndugu zetu hawa watu wa mazingira na watu wa TFS ni jambo la msingi sana. Niwaombe sana wananchi, kwa sababu mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Niwaombe wananchi muunge mkono hili. Mkiunga mkono hili tutaweza kufanikiwa, kwa maana tukiwa tuna mazingira bora na tutakuwa tuna afya bora, kwa sababu mazingira yanatulinda na sisi tunapaswa kuyalinda. Kwa hayo machache naomba niwasilishe kwa namna hiyo. Nilipata mwaliko na mheshimiwa mbunge angekuwa nasi hapa, amenituma nije nimwakilishe. Kwa hayo machache naomba niwasilishe.
Zoezi la leo ni zoezi zuri sana. Nirudie tena kwa kuwapongeza hawa walioandaa programu hii. Ni programu nzuri, na leo wako Ikungi nyumbani. Leo wako Ikungi wanapanda miti, wanarudisha ule uoto ambao ulipotea. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja tukahakikisha hii miti tunaipanda vizuri kwa utaalamu ambao tutaelekezwa, lakini tusishie hapo, tukaitunza vizuri ikakua, na hatimaye baadaye tutapata mavuno kama nilivyotangulia kusema. Tutapata mbao kwa ajili ya milango, tutapata mbao kwa ajili ya madawati yetu. Singida mpya ya kijani
Inawezekana.
Kwa kumalizia, nizidi kushukuru sana. Nishukuru uwakilishi wa Mheshimiwa mbunge, nishukuru uwakilishi wa taasisi mbalimbali TFS, nishukuru wananchi TK wapo hapa. Niwashukuru sana na wananchi wote ambao wameweza kuhudhuria hii programu ambayo ni nzuri na ni endelevu kwa ajili ya ustawi wa jamii yetu, ustawi wa nchi yetu na ustawi wa mkoa wetu.
Kwa kweli tuliguswa na suala hili tulipoona kaka Sufiani ana kampeni yake hii ya upandaji miti ambayo ni Singida ya Kijani inawezekana.
Tukaona kama kijani na TK Movement inaelekeza hususan kwa vijana na kina mama. Ili ni jambo ambalo linaenda kuibua hisia. Tunasema bila miti hakuna maji na bila maji hakuna miti. Kwa hiyo jambo hili sisi kampeni hii tunaiunga mkono kwa asilimia zote na tunaahidi kumpa ushirikiano kama mkoa na TK mkoa mzima pamoja na wilaya zake waendelee kwenda kuangalia shule zilizopandwa kwa ajili ya kuangalia mazingira na jinsi gani hiyo miti ilivyokaa na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana na wana TK wenzangu, tuendelee kuunga mkono kampeni hii na tunampongeza kijana mwenzetu. Tunasema taifa letu, kesho yetu, mama yetu, taifa letu.
Majina yangu naitwa Omari Juma Kulungu, ndo mwenyekiti wa kijiji cha Mbwanjiki, lakini nimefarijika sana kuhusiana na ujio wa ugeni huu wa utunzaji wa mazingira. Ni kweli shule yetu hii tangu tuijenge, uhaba au ukame ulishaanza kutukabili na hasa ukataji wa miti. Kama mlivyoiona shule yetu hii, miti ni kidogo sana, lakini kwa ujio huu wa leo tunafarijika sana na hatuna la kuwalipa isipokuwa tunawaombea Mungu awawape mwisho mzuri na awajalie kila lililo jema, lakini pia tuendelee kutembeleana, mtukumbuke na kwa mengine yajayo mengi. Nina uhakika mengi yaliyoko nyuma yajayo yanapendeza na yanavutia, lakini ni waase wananchi wangu, utunzaji wa miti hii ni muhimu sana na kila mmoja ajitambue kwamba ni mlinzi wa miti hii. Baada ya mazungumzo hayo, kwa vile muda si rafiki, niwashukuru sana kwa mara nyingine, niwakaribishe sana kijiji cha Mbwanjiki, wilaya ya Ikungi, kata ya Ikungi, tarafa ya Ikungi, mkoa wa Singida. Naomba kuwasilisha.
Faida nyingi sana zitapatikana kupitia zoezi hili. Kwanza kabisa ni elimu ambayo mmetupatia. Mmetupatia elimu nzuri sana. Wanafunzi hawa wameweza kunufaika na elimu ambayo imetolewa na viongozi wa TAA pamoja na TFS ya namna ya kupanda miti, namna ya kutunza na namna ya kuiendeleza ili kusudi tuweze kufanikiwa katika kampeni yetu ya Singida ya Kijani. Lakini faida ya pili, tumefarijika sana kutokana na jamii iliyoko hapa. Bado ilikuwa haina uelewa mkubwa sana juu ya elimu ya utunzaji wa mazingira. Kupitia elimu ambayo mmeitoa hapa, wananchi hawa wataweza kutusaidia sisi walimu hapa kutunza mazingira yetu ya shule kwa kutopitisha mifugo pamoja na kuchanja kuni ama kukata miti au kupitisha vitu vyote vile ambavyo vinaweza vikapelekea uharibifu wa mazingira. Kwa hizo elimu mbili zilizotolewa kwa wananchi pamoja na wanafunzi hawa, bila shaka shule yetu inakwenda kuwa sehemu salama na kuwa na hewa nzuri, kuwa na kivuli, kuwa na manufaa makubwa ambayo yanatokana na uwepo wa misitu.
Kwa majina naitwa Teresa Makarius. Kwanza napenda kuwashukuru kwa kutuletea miti shuleni kwetu. Na pia miti ina faida kwetu. Kwanza miti inatuletea hewa safi, inatupatia mbao, inatupatia kivuli pia.